Upendo ambao mtu akiwa nao juu ya Yesu, basi Yesu anaweza kumkabidhi mambo makubwa asimamie. Aina ya upendo, sio kila aina ya upendo inamruhusu Yesu, hata kama yeye alitupenda, atukabidhi vitu vingine. Unajua kuna mtu wakati ukimwachia kitu fulani asimamie, utapata hasara kila mahali. Na si kwamba ni mtu mbaya, vile tu kwamba hana uwezo wa kufanya kitu hicho. Na vitu ambavyo vinaweza kusababisha mtu aweze kufanya mambo kwa ajili ya Kristo, hasa mambo makubwa, ni aina ya upendo mtu alionao juu ya Kristo Yesu. Sasa wakati Petro amemuuliza Yesu, Yesu amemuuliza Petro kama anampenda kuliko wenzake, kama vile mtu ampendavyo baba yake. Kama mtu ampendavyo baba yake. Anasema Petro alimwambia, ndiyo Bwana, unajua ninakupenda na nina upendo wa kina. Anasema upendo wa kina, deep love. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kumpenda mtu juu juu na kuna kumpenda kwa kina, na kuna kumpenda Mungu pia kwa juu juu tu, lakini kuna kumpenda Mungu kwa kina. Kwa hivyo tunatofautiana na upendo ambao unaweza kuruhusu Yesu aongee kitu akukabidhi vitu ambavyo wale wengine hajawapatia, ni kina cha upendo. Nikisema kina, naweza kutoa mfano. Ukienda kwenye mto Nzoia au mto wowote, a river, ukisimama pale kando ukaanza kwenda taratibu, utakuwa unaendelea ukisink, na kuna mahali ukienda utapotelea ndani. Huku kando iko shallow, yani ni iko juu juu, lakini ukiendelea kukanyaga utaingia ndani. Sasa kumpenda Mungu kuna aina hiyo, aina ambayo ya upendo ambao Mungu anatafuta ili akukabidhi vitu ambavyo wengine hajawapa. Sasa ndio maana usiseme Mungu sio wa upendeleo. Kuna watu atawapa vitu ambavyo hawezi kuwapatia wengine kwa sababu ni kina cha upendo walionao juu ya Yesu. Kuna wengine kwa sababu ya upendo juu juu mdogo mdogo, kuna vitu hawezi kuwapatia, hawataweza kuvisimamia kabisa, kwa sababu hiyo kiwango kinahitaji kiwango cha upendo juu ya Yesu. Ni kiwango gani Yesu amekaa ndani yako? Unampenda kiasi gani? Na nikwambie kitu, kuipenda dini yako, kupenda dhehebu au kanisa lako, hii haikukabidhi chochote. Inakukabidhi mambo ya hapa, watu wakushangilie hapa, kushangilia tu. Lakini habari ya Yesu hapana. Hii inahusika na mtu kumpenda Yesu kwa kina, na deep love. Amen. Sio upendo ambao mtu akikuletea maneno unaachana na Mungu. Sio upendo ambao bado unajilinganisha na watu ndio umfuate Mungu. Sio ule upendo ambao utasema nimeokoka lakini siwezi kuachana na mambo ya dini yetu. Bado hujampenda Yesu. Kwa sababu kama dini pia itafanya kinyume na Mungu, unatakiwa uache hayo mambo, kwa sababu ninampenda huyu Yesu. Sasa nataka niokoke lakini kwetu sijui watanielewaje, mama au baba au ndugu au nani. Kama bado uko hapo, kesi ni ngumu. Kuna vitu Mungu hawezi kukupatia usimamie. Sawa? Kwa sababu bado una shida. Yesu akasema atakayempenda baba, mama, mtoto, mke, mume, chochote kuniliko mimi hanifai. Usikie, kwanza sio unapewa hata kidogo, haufai. Kwa hivyo kama bado unajadiliana na watu wetu, sijui fulani ataonaje nikiamua hivi, sijui yule rafiki yangu akisikia nimeokoka, nimemfuata Yesu, Au pengine nimeenda mahali wanahubiri wokovu, si watanielewaje? Nilikwambia kwa Western umeacha kanisa yao, ishida kubwa duniani. Yaani kama bado hayo yanakusumbua, utapata hali ambayo Yesu hawezi kukabidhi vitu vingine usimamie, maana vinagharimu upendo wa kina. Na upendo huu wa kina ndio ule ambao mitume waliuawa, lakini walifurahi kufa kwa ajili ya Kristo. Unaitwa upendo wa kina. Huu upendo ambao unahamishwa kwa maneno maneno ya watu na unaachana na Mungu, haujampenda Yesu bado. Wewe umependa dini yako na watu wenu, lakini kama ukimpenda Yesu, hata mauti haitakutoa kwake. Nani na anaitwa nani? Anaitwa Paulo mtume. Alimpenda Kristo kiwango hicho, na akasema nini kinachoweza kutuondoa? Kitu gani katika upendo wa Kristo? Katika upendo wa Mungu, nini kinaweza kutuondoa? Akataja mambo mengi sana, na mambo aliyoyataja Paulo alikuwa ameyapitia yote na hakuweza kuachana na Yesu. Sasa ujipime sana kama unataka Mungu akukabidhi vitu ambavyo wengine hakuwapa. Mungu ni mmoja, na watakwambia tunamtumikia Mungu mmoja, sawa, kuna shida. Mungu mmoja, ehe, twende kwenye upendo ni kiasi gani? Kwa sababu kuna mambo Yesu anataka mkabidhi Petro, mambo haya hakumkabidhi Tomaso au Bartholomayo, hakumkabidhi wala Yohana, atampa tu Petro, na ni Petro peke yake. Amen. Ni kwa faida ya watu wengine, lakini anamkabidhi mtu mmoja, na huyu mtu mmoja ahitimu viwango vya upendo. Upendo wa kwanza deep, kina, very deep. Yani unajua kitu kikiwa kina, kung'oa ni shida, kukitoa ni shida sana. Yani kuna upendo ambao umeenda kina, ukiutoa ni kama unang'oa mtu, lazima umuumize sana, kwa sababu ni upendo wa kina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasikia watu wanauana duniani kwa sababu ya wapenzi, si ndio? Inatokea kuna mtu amependa mtu kina sana, yani moyo umekwisha kabisa. Akiachana na huyo mtu kifo kinafuata. Fikiria duniani wanafanya hivyo. Sasa Yesu, Petro amemuuliza, Petro anasema, unajua upendo nilionao kwako ni wa kina. Hata siku ile nimekukana sikutaka, maana yake hiyo. Ni vile mazingira yalisoma, naweza nikapigwa kama wewe. Na nikaamua kuzungumza, lakini baadaye Yesu siona nikitubu. Na anajaribu kurudi. Si unaona nilitubu? Na kupenda kwa kina. Upendo huu ulinisababisha nirudi niseme nisamehe Bwana. Amen. Sasa upendo wa aina hii ndio Mungu anaweza kutofautisha mtu. Akamkabidhi vitu, hakukabidhi watu. Kwa hivyo kiwango cha watu kufunga, wanaweza kufunga wakaomba wakakesha wakafanya kila kitu, lakini Mungu akamtafuta mtu mmoja ambaye hata hivyo vitu hafanyi, ila upendo wake kwa Yesu unatisha, ni wa kina, kiwango cha kwamba hata akigharimu mauti ni sawa. Sasa ndio Mungu anasema hawa watu wa aina hii kuna kazi nitawapa. Amen. Chunguza upendo wako kwa Yesu ni wa aina gani? Watu walio wengi wana upendo wa hapa na pale, maneno maneno tu. Ukisikia wamekusema vibaya, Yesu unaachana naye. Ukisikia wamekalia kikao, kipindi kimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akikuelekeza fanya hivi, unaangalia watu watasemaje. Amen. Aliponiambia nitoke kwenye dini yetu ilikuwa shida, lakini niliamua, maana nilimpenda Yesu hata sasa. Nilimpenda sana kiwango cha kwamba chochote utakachoniambia lakini sio Kristo sitakubali. Na kama kitakifanyika hicho, mradi nibaki na Yesu ni sawa. Na kikipotea hicho nibaki na Yesu nitabaki. Hiyo ndio kiwango nilikuwa nayo. Amen. Hata sasa ninacho. Kina huwezi kuniondoa kwake kwa sababu kuna namna nimempenda kwa kina. Alafu anasema upendo huo pia uwe ni upendo wa kumsikiliza. Unajua, nisikilize vizuri. Ukitaka kujua unampenda mtu unaweza kumsikiliza. Kwa hivyo alimwambia instinctive love. Mimi nina upendo ambao wale wengine hawana. Ninapenda kukusikiliza sana. Na ukifuatilia, yeye ndiye aliuliza sana na ndiye alikuwa anasikiliza sana. Haya sasa. Unajua kuna watu hata wakiwa wanaomba, hata Mungu anafurahia wanavyoomba.
Bwana, nifanyeje hapa? Mungu anatoa jibu. Bwana, hapa tunaenda namna gani? Bwana, hapa tufanye nini? Yaani mpaka Yesu anapenda anasema, ningekuwa na watu kama hawa 10. Wewe fikiria Petro tangu alipoitwa aliulizwa maswali mangapi? Na alisikiliza mara ngapi? Na kuuliza na kusikiliza. Na hata kujibu alikuwa wa kwanza. Kwa hivyo alikuwa ni na upendo wa kumsikiliza Yesu. Na ukiwa na upendo wa aina hii, hautakosa kusikia sauti ya Mungu. 1. 2, hautakosa kusikia maelekezo. Hautakosa kusikia maonyo. Unajua safari imejaa hatari nyingi. Maonyo yatakuwepo. Hautakosa kusikiliza kile Mungu anataka pia. Hata zile baraka Mungu ametuandalia, nyingine haziji bila kusikia. Kwa sababu hatajua ni muda gani tujiandae kubarikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hautagundua ni muda gani tunatakiwa tubarikiwe. Kwa hivyo ukiwa na upendo wa kumsikiliza, hata mtu akiokoka leo akawa na upendo wa kumsikiliza Yesu, ataenda haraka sana kwenye wokovu na kusimama imara, kwa sababu atapokea maelekezo kwa urahisi. Lakini kama hayuko tayari kusikiliza, maisha haya yatakuwa ni ya kuvutana na kubahatisha. Nisikilize. Amen. Utasikia ndani yako wewe unakuja hapa kanisani, lakini kuna watu watakwambia usio unafanya nini. Kwa hiyo utawasikiliza wale, kwa sababu hiyo ya ndani hauisikii. Ule upendo wa kumsikiliza Mungu haupo. Unasikiliza vizuri? Kwa Petro alikuwa na upendo wa kumsikiliza Yesu. Yaani kila alichokiongea Petro alikuwa msikilizaji sana. Na nisikiliza, asilimia kubwa ya safari yetu Mungu anaongea na sisi ili tuende vizuri. Hapa tunapozungumza hivi Mungu anaongea na wewe. Sawa? Tukitoka hapa ukipita barabarani unasikia Mungu anaongea na wewe. Ukiwa nyumbani ukitulia tu vizuri utasikia Mungu anaongea. Yaani safari yetu imejaa Mungu kusema. Na anatuambia kwa nini? Kwa sababu ya hatima yetu nzuri aliyotuandalia. Kuna mahali tunaenda na hatuendi bila kusikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo Petro alikuwa na upendo wa kumsikiliza. Narudia, ukimpenda Yesu utamsikiliza sana. Na ukiwa na upendo wa kumsikiliza utamsikiliza sana. Na ndio maana mtu akiokoka akimjua Mungu na akawa na upendo wa kumsikiliza, atapenda kusikia mafundisho, mahubiri. Unasikia? Nyimbo nzuri, atapenda kusikia kuna conference kanisani, ndio amekuja. Yaani atapenda kusikia kwa sababu upendo alionao, yuko tayari kusikia kwa vyovyote vile, yuko tayari kusikia. Nisikilize. Amen. Sasa upendo ambao alikuwa nao, alikuwa ni na upendo wa kumsikiliza Kristo. Amen. Hata ukiwa nyumbani, ukiwa unampenda mfano baba yako kwa upendo wa kumsikiliza, utakuwa kati ya wale champion wa kusikiliza anasema nini. Lakini kama hauna, utakuwa una avoid hata kusikia, kwa sababu humpendi kwa upendo wa kusikiliza. Na upendo wa kusikiliza ni mzuri, inaonyesha unyenyekevu. Finished. Yaani kama unampenda mtu kwa kuwa tayari kumsikiliza, inaitwa kunyenyekea. Kwa hivyo hii aina ya upendo ilibidi Yesu amkabidhi kazi ambayo hawezi kumpa mwingine. Maana wengine walikuwa na upendo lakini sio wa aina hii ya kusikiliza. Tomaso alimpenda ila na mashaka mengi. Akasema kama ni mwenyewe asogee hapa nishike, kama nisipogusa siamini kama ni Yesu amefufuka. Fikiria, na ni mtume, yeye alikuwa na upendo hata kuona mpaka aguse na mkono physical. Watu wapo wa aina hiyo, yaani mpaka aguse hivi. Yaani anataka aone mpaka Mungu atembee hapa, mwenzako anapita hivi. Yaani yeye anataka aone Mungu aonekane kwa macho, aguse kabisa. Wewe kweli ni yeye. Sasa wewe fikiria, Petro alikuwa na upendo wa kusikiliza tu. Na aliyesikiliza sana atajua siri nyingi. Sawa? Atapokea mambo mengi hata ukiwa kwenye familia. Mtoto ambaye amsikiliza mzazi sana atapokea siri nyingi za mambo mengi. Lakini asiyesikiliza huwa hana chochote.
Kwa sababu ya sikio la kutokusikia. Amen. Sasa anasema alikuwa na upendo wa kumsikiliza. Sasa nikuulize, wewe una upendo wa kumsikiliza Yesu? Unapenda kusikia mafundisho? Unapenda kusikia Yesu anasema nini? Na huu upendo ndio unatakiwa unapookoka. Nisikilize, uwe na huu upendo. Maana Mungu ataongea na wewe kwa kina sana, kwa sababu anataka usalama wa hatima yako. Mbele yako anataka ufike vizuri. Amen. Ataandaa mafundisho kanisani ambayo ni yanakulenga tu usaidiwe. Yaani unajua ukiokoka utafikiri anayehubiri kanisani anahubiri watu wengine. Wewe uliokoka ndio unaambiwa. Kwa sababu mwanzo wa safari unataka kusikiliza sana. Ni kama mtoto anayenyonya. Usiponyonya vizuri unakuwa na afya mbaya maisha yako yote. Utasikia wanakuambia kuna kiungo fulani hakikua vizuri, maana hakunyonya maziwa ya mama ili kikae sawa. Kwa nini? Alikuwa hanyonyi. Na wakati unamjua Yesu, kipindi hiki cha kusikiliza neno la Mungu na kusikia mafundisho ya ufalme, nisikilize vizuri, ndicho kimebeba uhai wako. Amen. Sasa una upendo wa kumsikiliza Yesu, usinijibu, ni wewe mwenyewe utapanga mambo yako na Mungu. Kwa sababu watu wanasema, "Hey, ninao." Hiyo hapana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka Bwana akaniambia ninakuelekeza uende kanisa fulani. Na nilikuwa na kanisa. Nisikilize. Ilikuwa shida kwa watu, lakini mimi niliyesikia, sikujali nani anasemaje. Na unajua shida inaanzia hapa. Unapookoka kuna mambo Mungu atakwambia. Na utakapoangalia watu utaona ni kinyume na watu. Sasa inakuwaje? Utaamua kuwa na upendo wa kumsikiza Yesu au wasikilize watu. Hapo ndio safari inaanza. Amen. Grupu yako ya wasichana mlikuwa nayo itaongea mambo yake. Kwenu watasema mambo yao. Marafiki zako wataongea kile wanaweza kuongea. Lakini lengo kubwa la Mungu anataka kufundishe umpende. Sasa huu upendo Petro alikuwa nao. Alafu namba 3, aina hii ya upendo, alikuwa na personal affection. Alikuwa na upendo binafsi. Yaani yeye kama yeye alimpenda Mungu kama yeye. Hakukuwa na upendo wa mwingine katika upendo wa Petro na Yesu. Yaani yeye kama yeye. Ukimpenda Yesu kama wewe, hautajali watu wanaokoka au hawaokoki. Hautajali watu wanafuata njia unahubiri au hawafuati. Unachokitaka ni kumpendeza Yesu na utafuata kile anasema. Sasa uelewe, katika safari hii watu wengi hushindwa kwa sababu hawana upendo wa aina hiyo. Unataka watu wa kwenu wakuambie utamfuataje Mungu, na watu wamekataa kumfuata Mungu. Unanisikia? Kila mtu ameshika dini yake. Utataka marafiki zako waamue. Wameshaamua dunia. Sasa utataka wakuamulie hao. Petro anasema unajua mimi binafsi, sio mitume. Mimi binafsi I have personal affection. Yaani nina upendo na wewe tu kama mimi. Unisikize vizuri. Haya mambo ukitaka watu wakuambie, hey, hautaenda. Ndio nakwambia hii inakuanga maamuzi makali na hakuna mtu anaweza kufanya maamuzi hayo bila kuokoka. Yaani mpaka uokoke kweli ndio aina hii ya upendo uweze kusimamia. Kwa sababu ukifanya mchezo watu watakuzidi, watu watakushinda na akili. Amen. Dunia itakukatalia na utakataa kwenda kwa Yesu. Watu wataongea, watapanga na itakuwa. Nisikilize. Akamwambia mimi nina upendo binafsi kwako. Ai, hapo anamwambia kama rafiki wa karibu. Aha. Kumbe unatakiwa uwe na upendo hata uwe na urafiki na Yesu. Sasa hiyo ndio inafanya aseme Petro akamwambia lisha kondoo wangu. Amen. Lisha kondoo wangu. Huo ndio upendo wa pastors. Hii ndio aina ya pastors unatakiwa wawe na hii. Hii ndio aina ya upendo. Huwezi kulisha kondoo hauna upendo. Haumpendi Yesu, hata kondoo wake hutawapenda. Ni ngumu kuwasaidia watu kama humpendi Yesu. Unasikia? Feed my lambs.
Ukitoka hapo unaweza kumega somo la wachungaji tu peke yao. Achana na watu wengine. Kwa sababu kama wewe mwenyewe umpende Yesu, utawafundishaje watu wanaotaka kumpenda Yesu? Utawaleaje watu wanaosema tunaenda kwa Yesu? Na hata wasiotaka utawafundishaje na kuwabeba mpaka wamfuate? Kazi ya kulisha kondoo sio rahisi. Na hata kupenda tu inatakiwa umpende Yesu mpaka yeye ndiye akuambie cha kuwalisha. Sio kila chakula unapowapa kondoo watakufa. Amen. Sio kila tu ushuhuda unachukua na unapeleka watu wasikilize. Sio kila mafundisho unapeleka unasema sasa msikilize mafundisho. No, kuna vitu tunasema na vingine tunaachana navyo kwa sababu kuna kitu kinaitwa aina ya chakula. Sasa upendo huu ndio ulifanya Petro akapewa kusimamia mitume wote. Ulikuwa upendo wa aina gani? One, upendo ambao ni wa kina, deep. Two, upendo wa kumsikiliza. Sawa? Alikuwa na uwezo wa kumsikiliza Yesu kwa kina. Yaani wewe sikiliza mambo yote mengi aliuliza yeye tu. Na mtu anayeuliza sana ni mtu wa kusikiliza sana. Kwa sababu huwezi kuuliza alafu usikilize. Unauliza ili usikilize. Alafu 3, alikuwa na upendo binafsi. Na hapa ndipo watu wengi wanashindwa. Unataka umfuate Yesu ukifuata mama, baba, ndugu, kaka, mjomba, hauwezi. Unatakiwa uamue wewe kama wewe. Hata ukishafika kanisani hivi, sio kila kijana utamuona au mzee au mama yuko kanisani naye anamfuata Yesu. Usikilize vizuri, umfuate kwa hali binafsi. Wanapohubiri kuhusu utakaso, unatakiwa ujue wewe kwanza utakaso. Usianze kusema fulani. Unajua kuna watu wanakuwa kanisani na mtu amefanya hivi. Nasema yule fulani, hii ni ya fulani leo. Haya mahubiri ni ya hata haya maombi yeye wanaombea fulani. Yaani yeye hana chochote na huyo Mungu. Sikiliza, binafsi. Ukitaka kwenda mbele na wokovu, sawa? Wa kweli, amua maamuzi binafsi. Hakuna mtu atakusaidia. Hata hivyo kwenda mbinguni na jehanamu ni mtu anaamua mwenyewe. Sasa ukitaka watu wakusaidie kumpenda Yesu utapata shida sana. It is you, ni wewe. Sawa? Ndio mahali huwa inafika unakuta unasema, mchungaji mmoja aliniambia huwezi kukimbia mbio za mtu mwingine. Wewe una mbio zako na mtu ana mbio za kwake. Ukiona anaenda slow, achana na yeye. Muombee tu, muache aendelee na slow yake. Kwa sababu ni yeye. Na wewe kama unaenda speed, nenda speed maana wewe ndio unaenda hivyo. Nikagundua ni kitu binafsi. Sio ubinafsi. Hii inaitwa binafsi, sio ubi. Kuna ubinafsi na binafsi. Maana yake personal ni binafsi. Amen. Hallelujah. Self-centeredness ndio ubinafsi. Self-centeredness ndio ubinafsi. Kila kitu mimi, mimi, mimi. Lakini hii binafsi, yani wewe na Yesu mnaelewana namna gani? Hata ile siku ya mwisho hatasimama na wewe nianze kusema mambo yako. So una mambo yako na mimi na mambo yako. Sasa mimi naanza kusema mambo yako. Tutaanza wewe utaanza kusema mambo yako na ukisema uongo picha inatokea. Hii hapa mambo yako haya. Sasa unasemaje? Haya, na mimi nitasimama hapo na huyo mwenzake na mambo yake. Ukisema uongo nasema hii picha inaonyesha hapo umesema uongo. Ilikuwa hivi, ulisema hivi sio hivi. Sasa kumbe haya mambo ni binafsi. Na nikwambie kitu. Ndio maana watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanashindana na watu, wanaangalia watu wanaendaje. Hata kwenye wokovu watu wengi wanaangalia watu ili wamfuate Yesu, au wanaangalia kanisa alafu ndiye amfuate Yesu. Haangalii Yesu kama Yesu. Na hii itakupa shida sana. Hata mtu akija kanisani anaanza kuangalia wasichana wanaongeaje, wanaendeleaje, Sasa ukianza kufanya hivyo utakutana na vitu vya ajabu. Na shetani akishakujua hivyo atakuletea watu hapo kanisani wanafanya kinyume na Mungu. Na utawaona utasema mimi hata Yesu simfuati. Wakati amekwambia ukija hapa tazama msalabani, niangalie mimi niliyekuokoa. Lakini wewe uangalii, unaangalia watu. Inapatikana shida. Sina maana usijifunze kwa watu. Lakini mara zote upendo unatakiwa uanze wewe na Yesu. Ndipo utawapenda watu wengine. Ujumbe huu kuendee wewe utakapofanya maamuzi ya kumfuata Yesu. Sawa? Ni yako peke yako.
Don't try to mix it. Na nikwambie kitu kimoja. Ukishasikia habari ya Yesu imetajwa kwako, huo ndio muda Mungu anakuambia njoo kwangu, ukae kwangu. Kwa sababu hatujui utaambiwa lini. Unanisikia vizuri? Tunapotembea dunia hii, kuna wakati unaweza kufika tu mahali ukasikia ujumbe aina fulani. Na ukishasikia sio kwamba kuna watu wanaambiwa, wewe uliyesikia ndio unaambiwa. Haya mambo ni yako. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie wokovu sisi kama sisi. Na umpende Yesu kama wewe. Na kama akikusemesha kitu na ukaona itakuwa ngumu kwa wanadamu, mfuate Yesu kama alivyosema. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Amen. Yes. Laiti ungeelewa. Nimemaliza kusema aina ya upendo ambao unaweza kufanya Mungu akabidhi mambo makubwa. Anasema akamwambia Petro, lisha kondoo wangu. Sasa kumbe kina cha upendo na upendo wa kumsikiza Yesu na upendo binafsi kwa Yesu kama rafiki wa karibu unaweza kufanya Yesu akakukabidhi vitu vikubwa kama vile kulisha kondoo wake. Na ndio maana kuna watu wamekabidhiwa na dini kulisha kondoo wakaharibu. Kuna watu walienda kusomea kuwa watumishi bila kuitwa na Mungu wakaharibu kazi. Na kuna watu ambao Mungu aliwaita wakampenda sana akawakabidhi kazi, wanafanya vizuri. Ni kwa sababu aina ya upendo huu ni lazima uwe katika maisha ya mtu ili aweze kufanya kile ambacho Mungu anakitaka. Mungu awabariki. Tuendelee na maombi.